Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi ni msomaji wako Fonga Tunu. Iwapo hujasubscribe, unaweza ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kuweza kupata masomo haya. Leo ni Jumatano, ikiwa ni juma la tano la Pasaka, tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2021. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 aya ya kwanza hadi ile aya ya 6. Siku zile walishuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Basi wakisafirishwa na kanisa, wakapita katika nchi ya Foinike na Samaria, wakitangaza habari za kuongoka kwao mataifa, wakawafurahisha ndugu sana. Walipofika Yerusalemu, wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee, nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyoyafanya pamoja nao. Lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika Torati ya Musa. Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Nalifurahi waliponiambia, na twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia, na twende nyumbani kwa Bwana. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, e Yerusalemu. Kiitikio: Nalifurahi waliponiambia, na twende nyumbani kwa Bwana. E Yerusalemu uliyejengwa kama mji ule ulioshikamana, huko ndiko walikopanda kabila kabila za Bwana. Kiitikio: Nalifurahi waliponiambia, na twende nyumbani kwa Bwana. Ushuhuda wa Israel walishukuru jina la Bwana, maana huko viliwekwa viti vya hukumu, viti vya enzi vya mbari ya Daudi. Kiitikio: Nalifurahi waliponiambia, na twende nyumbani kwa Bwana. Somo la Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 15 aya ya kwanza hadi ile aya ya 8. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristu. Mtakatifu Juta mjane, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema.